Haya mtazamaji, tuweke kando masuala ya siasa kidogo. Vijana wameshauriwa kuwa wabunifu iwapo wanataka kabiliana na mabadiliko ya muda kwa muda ya hali ya uchumi wa dunia. Mke wa Waziri Mkuu Tessie Musalia alitoa ushauri huo mjini Nakuru wakati wa uzinduzi wa kongamano la wafanyabiashara wachanga, akisema kuwa vijana wanapaswa kuwa na hiari ya kufanya mazungumzo na asasi za serikali kama alivyokuwa ameshauri Rais William Ruto wakati wa kusitisha maandamano ya vijana wa Gen Z. Aidha, Tessie aliwataka vijana kuchangamkia teknolojia na kutumia akaunti zao za mitandao ya kijamii kukuza biashara zao za kufikia wateja wengi zaidi ili kuboresha ufanisi wao. Alitumia wakfu wake wa ushirika wema kwa ushirikiano na kaunti ya Nakuru kutoa mafunzo na wosia huo. Kaunti ya Nakuru imeanzisha vituo mbalimbali vya kuwawezesha vijana kukuza talanta.
My request, keenly listen to him. If you have differing views, share them with him in a respectful manner. We came to you respectfully. We came to you with humility. Please speak to us the same way. Are we on the same page?
The emerging talents from Nakuru County have a magnificent facility waiting to facilitate them to grow their careers. We are in the process of replicating this in Naivasha and at the London Social Hall to host a sports center, studio, ICT hub, and a creative arts center.